Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. This is Evangelist Jovin Chaffu. Niko hapa nataka nipate kusema na wewe. Sikiliza kitu kimoja, usimchukulie Yesu tapeli. Narudia tena, usimchukulie Yesu tapeli. Sio kila unayemuona ni tapeli. Karuna mano satayaba. Sio kila mtumishi unayemwona kwamba ni tapeli, ndani yake amebeba kuweza kuharibu maisha yako. Biblia inasema tazama, atakapoweza kuwapokea ninyi, wamenipokea mimi. Kwa ukumbe Yesu Kristo yuko ndani ya watu, lakini tumekuwa tuna notion za tofauti ya kwamba kila nabii unayemuona ni tapeli, kila mchungaji unayemuona ni wahuni tu, kila mwinjilisti unayemuona ni wahuni tu, kila mtume unayemuona ni muuni tu, kila mtumishi unayemuona anafanisha kwamba ni muuni tu. Nataka nikwambie ni kweli samaki mmoja, Waswahili wanasema kioza wote wameoza, lakini haimaanishi ya kwamba wote wameoza. Ukijaribu kupekua na kuangalia kwa makini, utakuta wengine ni wazuri tu na wanaweza kulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibeba notion na kusema kila mtumishi kwako ni tapeli, nataka nikwambie utapishana na Mungu. Lakaduja baranos katia manto, utapishana na Mungu, utapishana na Mungu. Ndiko Biblia inasema zipimeni hizo roho muone ya kwamba je, zimetokana na Mungu au la. Zipime, lakini usitazame tu mtu kwa muonekano wa nje. Biblia inasema zipimeni roho, sio muipime mili au mpime mionekano yao, ujue namna ya kuweza kupima roho. Mungu akubariki sana. This is Evangelist Jovin Chaffu. This is a message to you, mama, father, sister. Na Mungu akubariki sana. Take it.